Kuzungumza maneno ya watu nimeshtukizwa hivi, lakini kwa vile mimi ni part ya wasanii wote unaowaona hapa, nina jambo moja ambalo ningependa kukuomba mheshimiwa, na hili tunaomba ikiwezekana utufikishie kwenye Baraza la Wawakilishi na lifanyiwe kazi kwa haraka sana. Mheshimiwa, tuna changamoto ya incubation centers za hawa wasanii. Wanafanya kazi nzuri, kazi kubwa sana, lakini ukimuuliza huyu ulokaa naye hapo pembeni, pamoja na kuwa na filamu zaidi ya 67 zimeshinda kimataifa, hana cheti hata kimoja cha filamu. Sasa kwa kweli umefika muda tunahitaji tuwe na chuo cha filamu Zanzibar, chuo ambacho kitatambulika kitaifa na kimataifa. Kwa mfano hapa Zanzibar kuna vyuo vichache sana vya sanaa, lakini ukivitafuta havitambuliki kwa sababu wote wamesajiliwa na Baraza la Sanaa. Well and good, asanteni sana kwa kututambua. Lakini taasisi kuu ya elimu Zanzibar hatuna mtaala huo. Leo tunawashajihisha vipi watoto wetu kuwa wasanii wakiwa wadogo tukiwa hatuna huo mtaala? Wakati mimi nasoma nakumbuka art, fine art ilikuwemo, kama wachoraji walikuwemo kwenye syllabus imo. Lakini vipi kuhusu filamu? Vipi kuhusu mziki? Sasa hatuwezi kufikia kuwa wanachama wa hakimiliki kama hatujafundishwa huku chini na kutambulika. Kazi zetu haziwezi kufika mbali kama hatujatambuliwa. Kwa hiyo ombi letu kubwa kama wadau wa sanaa ya filamu Zanzibar ni hilo, tupatiwe mwongozo ambao utatuongoza namna ya kuanzisha chuo ama vyuo vya sanaa ambavyo vitatambulika kitaifa na kimataifa. Ukishuka Dar es Salaam kuna TASUBA pale ambayo inafanya vizuri na inatambulika. Arusha nilienda mwishoni mwa mwaka jana nikakuta iko center ambayo iko attached na chuo fulani. Kwa hiyo na Zanzibar sasa nadhani wakati umefika tuwe nayo. La mwisho, karibuni sana ZIFF. Mwaka huu tamasha litakuweko mwishoni mwa mwezi wa 6. Tujiandae kusubmit kazi zetu na sisi tuko pale kwa support kama alivyotangulia kusema kakaangu hapa kwamba sisi ni watumishi wenu. Karibuni sana.